Leo tunaangazia joint tenancy na common tenancy. So najua swali ya kwanza itakuwa tenancy ni nini? Tenancy ni ile right ya kuoccupy shamba. Una occupy under what right? Sasa ujue shamba zote ziko either kwa freehold ama leasehold. Sasa wakati watu wawili wanaandikwa kwa title deed, inamaanisha sasa wana co-own ile mali. Sasa how do they co-own? Kwanza kuna kitu inaitangwa common tenancy in common. Tenancy in common inamaanisha wote wawili mmeandikwa kwa title deed, lakini ile title deed ama ile certificate of title, either of them imeandikwa that mmoja ana own 40% na mwingine ana own 60%, ama bado wanaweza own 50-50%. Ama pia unapatanga kampuni kubwa kama Devic ama hizi kampuni kubwa wakiwa business partners, hakuna mtu anaweza eza kununua ile 5 acres ama ile 10 acres kulingana place yenye iko, na wana set industry ama wana run a big industry. So unakuta ile kampuni si ya mtu mmoja. So business partners wao yu kujanga wanaamua that sisi ni wanne, we are four owners wa hii shamba, na kila mtu atapata a certain percentage ya ile shamba. Na ile shamba ujue ile percentage yako, in case mmoja akuwe deceased ama aage dunia, succession tunaendanga hiyo part yake tu 25% yenye ana own. Na pia hiyo 25% yake anaweza enda asecure loan kwa bank, because hizo ni shares zake, as long as hawa wengine wata consent, watamwandikia, wata acknowledge that ile tenancy yao ameamua 25% shares zake atachukua loan kwa bank. Sasa hebu tuende kwa joint tenancy. Joint tenancy hii wanga ni ya unakuta watu wawili wako kwa title deed, au watu wawili wako kwa title deed. Wakiwa wawili kwa title deed, ujue wote wana own equal shares, so inaitangwa undivided shares. Sasa kila mtu akiown undivided shares, in case mmoja aage dunia, ile mali ingine itachukuliwa na yule mwingine, kwa sababu kuna kitu inaitangwa right of survivorship. Sasa hii right of survivorship mostly likely naonanga mzee mwenye ako na bibi wengi, ako na bibi watatu wanne, na angetaka wale mabibi in case aage dunia wasiende succession, so wanaandika title deed wakiwa wawili. Unakuta obvious logically kwa ground mzee ako maybe 80 na sasa hawa bibi wake wako 30 40 years. So most likely, hatujasema ni lazima huyu mzee ataenda mbele. Akienda mbele yeye sasa wana own title deed, wana own pamoja, so that ile time atakuwa deceased, yule mwenye ana survive atapata right of survivorship na hiyo mali itasonga kwake bila succession, wata transfer through transmission. So civic education is very important ili ujue kati ya common tenancy na joint tenancy. Common tenancy inamaanisha title deed ama ownership inaoniwa percentage. Kama mko business wawili, wewe uko na 40 na 60%. Ukikuwa deceased wa 40%, succession inaenda hiyo 40% peke yake. Yule wa 60 akaamua kustake hata kuchukua loan na ile 60 yake, atachukua tu na ile 60 yake, as long as the other co-partner ata sign that acknowledge that hiyo the tenancy ime subjectiwa to a charge to a bank ama something. So civic education is very important. Thank you.